Rahman Rahim. Katika akhlaqi, tabia ambayo ilikuwa nzuri ni kukaa na mke wako vizuri, watoto vizuri. Katika tabia ambayo ilikuwa mbaya na hasa imedhihiri kweli kweli, ilikuwa chafu mbaya, subhanallah, ambao watu wadhihirisha ni mwanaume ile anapokosa tabia ambayo ilikuwa nzuri, halafu anamkosea adabu hata mke wake, ampiga mke mashallah chumbani, ampiga mbele ya watoto, aweza kumtukana msibabu, matusi yaliokuwa mabaya, mpaka aonekana mwanamke hana thamani kwake au katika jamii. Hii ni tabia ambayo ilikuwa mbaya, ilikuwa chafu, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa na tabia kama hiyo, na akuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, istausu binnisai khaira, wahusieni wanawake maneno yaliyokuwa mazuri, maneno yaliyokuwa safi, maneno ya kheri. We mwanaume unastahili kumwambia mwanamke maneno ya kumliwaza, maneno yaliyokuwa safi. Lakini leo mke kakuzalia watoto waliokuwa wazuri, mashaallah, wale ambao Mwenyezi Mungu akuandikia, lakini wamuona hana thamani wala si lolote wala si chochote. Mke ambao unailala naye subhanallah, akupa raha, akupa mapenzi, Allahu akbar, watoka mashallah, sura imependezesha, akunyoshea nguo, akufanyia viatu mashallah, visafisha, lakini huyo huyo mwanamke anakuwa hana thamani mbele yako, wampiga kama vile mbuzi. Na kuna wanawake wengine subhanallah, atamani mpaka mwanamume afie kule alikoenda, kwa sababu anapoingia mwanamume wa kama Tyson, unamkutaka kunja sura, akiulizwa hajibu vizuri, si afanye nini. Haya yote ni katika tabia ambayo ilikuwa chafu, haikubaliwi na Uislamu. Uislamu huwezi kukubali tabia sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuongoze, atupe tabia zilizokuwa nzuri, ili tuwe twende sambamba na kiongozi wetu mtume wetu Muhammad, hata tusimfikie kwa tabia zile, lakini tubadilike. Hakuna tabia ambayo unaweza ukajisifu mimi ni kidume kwa kumpiga mke. Subhanallah, siende kwenye viwanja tu vile vya nani vya mazoezi ya ngumi. Kuna wanaume wanaipigana ngumi, kapigane nao kuliko mwanaume mzima. Subhanallah, unakwenda kumpiga mke wako, anakupikia futari nzuri, akupikia chakula kizuri, akupikia wali mzuri, chapati, kila utakachokitaka wakikutakia. Si hilo tu, akustarehesha vizuri vile vile mpaka wapata watoto waliokuwa wazuri. Lakini subhanallah, unakuja kubadilika tu kwa sababu ya ile kuitwa mwanaume, basi wamdunda kweli kweli mwanamke bila hata huruma, watoto ukualia, wewe huna habari. Baba acha hili jambo li baba tu, wewe umevimba tu. Hii huwezi kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu huna akhlaqi tabiia ambayo iliyokuwa nzuri. Insha Allah, wallahu a'lam.